Ambayo ni ngome ya chama cha CCM. Hatuna hata ofisi ya upinzani huko. Kwa hiyo na serikali inatupenda kweli kweli. Kwa hiyo nitakayoyaomba Mheshimiwa Uzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshajadiliana naye sana, lakini nataka niyarudie na nyie msikie ambavyo huwa namueleza. Ombi letu la kwanza ambayo nayo ni kero, ina malalamiko makubwa. Namba moja ni barabara la lami. Barabara la kutoka Musoma mjini linapita hapa Suguti, Makojo mpaka Busekera kilomita 92. Katika kilomita 92 tumeshajengewa kilomita 5. Majibu ninayo, lakini ndugu zangu wa Musoma vijijini huwa nawaeleza, wengine hamuamini nayo wajibu. Kwa hiyo leo sitaki kutoa jibu. Waziri Mkuu huko hapa na timu yako, tunaomba barabara letu linaendelea kujengwa toka lini? Kero ya kwanza hiyo. Ya pili, tuna shamba kubwa la umwagiliaji ambalo Mwalimu Nyerere alianza kulijenga mwaka 74, halikukamilika. Mpelekee Mheshimiwa Rais, tunatanguliza shukurani zetu. Alivyokuja Musoma vijijini, nilimuomba hilo shamba lifufuliwe la Bugwema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti imepitishwa, gharama za kujenga miundombinu ni bilioni 48, mkandarasi amepatikana. Naomba uwathibitishie watu wa Musoma vijijini kwamba shamba kubwa la umwagiliaji la Bugwema serikali imedhamiria kujenga miundombinu, tuanze kilimo kikubwa cha umwagiliaji. La tatu ni kwamba sisi tunawekeza sana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Tumedhamiria kuongeza uvuvi wa vizimba kwa nguvu kubwa kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikopo mliotupatia bado ni kidogo. Wavuvi wanaomba vizimba vingi, wanaomba boti, na baadaye tunataka kuanza kuwa na viwanda vya samaki Musoma vijijini. Namba tatu, umeme. Musoma vijijini ni katika majimbo bora ambayo serikali imewekeza kweli kweli. Mfikishie Mheshimiwa Rais salamu zetu, tunashukuru. Tuna vitongoji 374, tumebakiza vitongoji 100 tukamilishe kuweka umeme. Bajeti ya mwaka huu nimekubaliana na REA kwenye hivyo 100 wataweka 50 na 50 mwakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yako unayozunguka nayo, je, ndani ya miaka miwili vitongoji vyote 374 vya Musoma vijijini vitakuwa na umeme? Kingine, maji. Tuna miradi ya maji na tunaelekea kila kijiji kuwa na maji ya bomba, na tunastahili kuwa hivyo.
Kwa sababu kwenye kata zetu 21, kata 21, kata 18 ziko pembezoni mwa ziwa Victoria. Kwa hiyo kama nchi hii kuna jimbo linapaswa kuwa na maji ya bomba kwenye kila kijiji, ni Musoma Vijijini. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wathibitishie watu wa Musoma Vijijini kwamba ndani ya miaka miwili kila kijiji kitakuwa kimefikiwa na maji ya bomba. Kitakachosalia ni kuendeleza usambazaji. Hospitali ya kwetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ya kisasa, tuna vifaa vya kisasa, tunahitaji ikamilishwe kwa 100% na tunahitaji wafanyakazi hasa wataalamu wanaoweza kutumia hivyo vifaa kama x-ray tunazo mbili pale. Tunataka wataalamu kwenye hospitali zetu. Tuna zahanati 31, tuna jumla ya vijiji 68, zahanati 31, vituo vya afya 7. Hivi karibuni nimepeleka maombi kwenye vituo vya afya vipya vitatu, tunataka vifikie 10. Kwa hiyo ombi letu Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yetu yaliyoko mawizarani huko ya vituo vipya vya afya kwanza kumalizia na kupata vipya, tunaomba vile vile uwathibitishie watu wa Musoma Vijijini kwamba vituo vya afya vitakamilishwa na tulivyoviomba tutapewa fedha, na baadaye tutakuwa jimbo ambalo mtu hapaswi kutembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kupata matibabu. Nimalizie na elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, 33, 31 za serikali, 2 za binafsi, Kanisa la Katoliki na Sabato. Kwa hiyo Musoma Vijijini katika kutekeleza ilani ya sekondari moja kila kata ni jimbo pekee ambalo limetekeleza ilani ya chama kwa 100%. Musoma Vijijini oye! Elimu oye! Utekelezaji oye! Sasa sisi huwa tunawatangulia wengine wote nchini. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda sekondari moja kila kijiji. Tuna vijiji 68, tunaenda sekondari moja kila kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule ya msingi uliyozindua leo bado Musoma Vijijini ndio inaonyesha mfumo wa kisasa wa elimu. Ulipofungua pale, tuna shule ya msingi, tuna sekondari, tuna kidato cha 5 na 6. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika majimbo machache yaliyopewa sekondari ya amali na Musoma Vijijini tumo, imejengwa hapo, haijakamilika, inahitaji kama bilioni 3, tumepata bilioni 1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu kwanza tumalizie hiyo sekondari ya amali, halafu tuendelee kujenga zingine. Na kipya watu wa Musoma Vijijini, mbali kwamba tuna VETA ya wilaya iliyoko Musoma mjini, lakini kwa umakini wetu tuna masekondari mengi, tuna shule za primary nyingi, tunapaswa kuwa na VETA yetu sisi wenyewe. Sisi oye! VETA Musoma Vijijini oye! Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema hivi. Kwa kuwa vigezo vyote tunavyo, tuna shule za msingi za kutosha, tuna shule za sekondari za kutosha, high schools sasa tuna 4, Na hivi karibuni tutafikisha 10. Tuna zahanati za kutosha, vituo vya afya karibu vitafika 10, hospitali ya halmashauri tunayo. Jimbo sio maskini, ni wavuvi, ni wafugaji, ni wakulima. Kwa hiyo kinachobaki na tunachostahili kupewa, na hili ni ombi ambalo uende nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Musoma Vijijini tunastahili kuwa na wilaya yetu. Sisi oye! Musoma Vijijini kuwa wilaya oye! Kijiji tulichopo cha Suguti kuwa makao makuu ya wilaya oye! Musoma Vijijini kuanza kujenga nyumba ya DC wenyewe oye! Kwa hiyo sisi ukitupa wilaya hatutaomba hela za ujenzi, sisi wenyewe tuna uwezo wa kujenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani hiki kikao ni chako na una nia ya kuwasikiliza wananchi, naomba niwasilishe. Asante sana.